Kanipa kitabu. Woo! Never, never, never. Never, never, never. Yo, yo, never, never, never. Yo, yo, asante sana kwa kuitazama The Spark ya Clouds TV. And of course Marioo ameturudisha tena. Kama nilivyosema tutakuwa na wageni leo, tuko nao hapa. Karibuni sana kwenye show.
Shukrani sana, shukrani sana.
Ehe, mic ziko on, tuko vizuri, tumejiandaa na yule anayetazama The Spark. Lakini pia hongereni kwa kucome up na kitu cha tofauti kwenye game.
Exactly. Yeah.
So kabla hatujaenda mbali sana, tuanze kwa kujitambulisha kwa wale ambao hawafahamu, alafu tuendelee.
Exactly.
Yeah. Of course hapo unaongea nao sasa hivi ni wachambuzi wa mchongo na huyu ni headmaster aka kichwa kikuu. Yaani ndio kichwa pekee ambacho ni kikuu duniani.
Okay.
Vingine ni vichwa.
Alafu vingine okay, sawa.
Exactly.
Yeah, exactly. Ni wachambuzi wa mchongo na huyu hapa ni Gansley. Yeah, mimi ndo nimebeba jina la mchambuzi wa mchongo kwa Instagram, si ndio?
Okay.
Exactly.
Yeah.
Noma sana. So tuko na hawa wachambuzi wa mchongo. Hebu tuone namna gani ambavyo leo anaweza akatuchambulia kupitia The Spark ya Clouds TV. Kabla hatujaenda mbali sana, hebu tuone vitu gani ambavyo ametuletea leo kwenye The Spark, waanze kutuchambulia afu tutaendelea na story.
Na shukrani.
Karibuni.
Namna hiyo.
Na nyingi sana.
Tashwishi zipo za kutosha namna hiyo.
Exactly.
Tukianza na tashwishi moja za ufukunyuku bwana.
Na
Harmonize hajakoma.
anaendelea.
Hajakoma, anaendelea alipoishia. Na sasa yupo kwenye mahusiano inavyosemekana ya Feza kesi.
Na
Wewe unahisi Harmonize ataendelea na moto ule ule?
oh! No marawa.
No marawa.
No marawa, hata aliyekuja ambaye sasa ni Feza, moto utakuwa ni ule ule, japokuwa kuna baadhi ya vitu atamisi ambavyo wengine walivipata.
Naam. Naam. Atamisi. Vitu kama vipi?
Ile inaitwa Kajala 1 and 2 atazikosa.
Naam. Kwa nini?
Oh! Hata kama ni wewe uwe unazitoa zinaenda, ukiwa unaamini mnaishi maisha yote, alafu unashangaa zinaondoka.
Naam. Naam.
Zile ninajua zinaitwa range, na tunapoiita range unaijua uzito wake ni upi.
Naam. Naam.
Alafu mtu anaondoka anaweka Instagram hajarudisha. Ungekuwa ni wewe kuweza?
Zile range. Mimi ningekuwa nimeumia sana.
Na
Tumeona sasa Harmonize kila anapoingia kwenye penzi jipya anatoa zawadi. Sasa hivi ni alitoa range. Wewe unahisi range ni rahisi hivyo kama chips?
Oh! No.
No.
Range so 3,000 kusema kila mpenzi atakaye kuja utampa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo wengine wategemee wataimbiwa tu nyimbo, na wakishapewa nyimbo ile song Ibra ataibariki, na wakishaachika watawekwa Instagram na pale kwenye posti pamoja na Insta story, ikiwa kama ni sehemu ya talaka.
Nyimbo. Naam. Tashwishi. Naam.
Exactly. Na
Cha ukudukua hapo kidogo, Harmonize alitoa wimbo wa Nitaubeba Msalaba. Ameshindwa kumbeba Kajala. Huo msalaba angeubeba?
Oh! Msalaba ni Kajala mwenyewe.
Naam.
Na kwa shukran sana.
Wachambuzi wa michongo bado tunaendelea, si ndio?
Na
Tunaendelea. Huo ni mwanzo tu kwa wale ambao nilikuwa natamani kufahamu ni kina nani, ni wachambuzi wa michongo, of course wanafanya vizuri, wamekama na idea tofauti.
Tashwishi.
Karibuni sana, tutaendelea more to come, si ndio?
yeah,
Au tupige tena kingine cha mwisho kwa sababu na mimi nina cha kwangu, ili wale wa The Spark waone kweli hawa wachambuzi wa michongo wamekamilika.
cha kwako cha Miss Lolo.
Ehe, kipo cha kwangu. Cha Miss Lolo, tupige tena kingine hapa.
Exactly. Yeah, twende tulipokomea.
Tunaendelea cha Miss Lolo.
Cha Miss Lolo.
Nitakuja hicho nitaiongelea mimi kwa nitahitaji mkichambue kwa yule ambaye anatazama The Spark.
Ujitagi. Okay.
Okay, okay.
Yeah.
Yeah.
Tuendelee tulipoishia.
Na
Naam, na hiyo. Ni kwa nini tunaendelea na Harmonize au tunabadilisha mada?
huyo huyo.
Huyo huyo.
Yeah.
Namna hiyo.
No.
Ni kwa nini Harmonize aliamua kujiita Makonde kwa kutumia asili ya jina lake?
Oh!
Urefu.
Urefu.
Urefu, kwa sababu Harmonize ni sehemu ya binadamu ambao ukimpeleka kwa fundi anapima mapana, ila urefu anaangalia tu hivi analipata jibu mita 2.
Naam.
Kwa hiyo wa Makonde, yani kwa mfano ukiwa Makonde ukazaliwa kwa Makonde ukiwa mrefu, hata uaminishe vipi hawakubali, na wale wa baba ni wabishi, Hata ufanyeje hawezi kukubali.
Ni wabishi.
Na labda niseme tu kwa watu ambao hawajui, wa Makonde wakiamua kupenda wanapenda kweli kweli.
Kwa kweli.
Na wakiamua kususa wanasusa.
Wanasusa.
Kwa hiyo kama mnavyojua Kajala ameachika. Japokuwa alivyoachika bado kuna tashwishwi.
Tashwishi gani?
Oh! Range.
Range.
Range. Huwezi kusema mtu anakuacha afu anakuachia na range. Uzipeleke wapi tena mbili?
Tashwishi.
Angekuwa amenyang'anywa range tungejua taraka, ila kwa sasa yule ni X inayokaribia na Y.
Swali la hapo, kwenye mapenzi ya Harmonize na Kajala, Watanzania wajifunze nini?
Oh! X harudiwi.
X harudiwi.
X harudiwi kwa sababu X ni kama matapishi.
Naam.
Ukimrudia tunategemea kuna baadaye atakuchafua.
Tashwishi.
Na akikuchafua lazima urudishe chenji.
Naam.
Sana, safi sana. Hicho cha kwako, hiyo ndio itafutia link au ni nini hicho?
Sio linki, ila unapokuwa unataka kujibu maswali ya msingi, ni lazima ufikirie.
Okay.
Kwa hiyo hii ni sehemu ya kufikiria ili utakapotoa jibu lisiwe na tashwishwi, liwe exactly.
Okay, nice.
Na
Hivi nani alikama up na hii idea ya kufanya hichi ambacho mnakifanya kati yenu?
Hii idea naweza nikasema ni idea iliyoshushwa na Mungu.
We.
Kwa sababu toka dunia imeanzishwa ndio idea pekee ambayo ilikuja kwenye vichwa viwili kwa pamoja. Alafu vile vichwa viwili vikaongea kwa pamoja. Na, yani kwa mfano mimi na wewe Miss Lolo tukakutana tu hivi pap pap, alafu sio tu mimi nikwambia kwamba nakupenda, yani tunajikuta tunaambiana kwa pamoja nakupenda.
Kivipi?
So, wewe umesema mimi nimesema. Kwa hiyo unaona ule upendo unakuwa sio wangu tu kuja kwako.
Okay.
Ila unakuwa ni wetu kwa ku exchange.
Okay.
Yeah.
Noma sana. So malengo ya hiki ambacho mnakifanya yako vipi?
Unajibu wewe au mimi?
Malengo, wewe una malengo kwani?
Mimi kwa kweli kwenye Mnawaga na kuachia.
Ushawahi kuwaza malengo? Yeah. Malengo ambayo tunachokifanya hapa ni kwamba sisi tumekuja na issue kama ya uchambuzi. First time tulikuwa tunafanya kwa michezo sana kwamba tuna make sports kama jokes ili kila mtu ambaye afuatilie michezo pia tunamuingiza kwenye sports.
Okay.
Malengo makubwa kabisa ni ngoja kwanza tusiyaseme, si unajua unaambiwa kwamba ukiwa na malengo yako yafiche kwanza mpaka atakapotimia.
Yeah, sema malengo makubwa pia ambayo tunaweza tukayatangaza kwa kila mmoja. Japokuwa sio vizuri kusema kwamba tunataka hela, lakini malengo makubwa pia na numbers.
Okay.
Yeah, kwa hiyo numbers tunashukuru Mungu tumeipata. Lakini malengo mengine kama tulivyosema tutaendelea kuyaficha kwamba tunataka hela na tunataka nyumba, magari, tutaendelea kuficha mpaka hapo Mungu atakapotubariki.
Sawa.
Na
Bana, sasa kwa kumaliza hicho ambacho nasema mimi, kuna warembo wangu hapa wanaingia hapa kwenye show, washuhudie hiki, wacheke, wafurahi, na yule ambaye anatazama The Spark sasa hivi. Tukiwa kama wachambuzi sasa hivi tunaona kwenye mitandao ya kijamii kuna issue ambayo ina trend sana kuhusiana na Diamond pamoja na Marioo.
Exactly.
Baada ya Diamond kufanya interview na kusema kwamba Marioo alishawahi kumuomba amsaini kwenye lebo yake. Lakini Marioo alimjibu shabiki kwenye page yake ya Instagram. Shabiki alikuwa anataka kujua bro vipi? Marioo akasema bwana mkubwa alifanyaje? Mkubwa aliteleza.
Yeah.
So nyinyi kama wachambuzi, hebu tunaomba mtuchambulie chochote kuhusiana na hiyo scenario.
Na utelezi huo. Sawa sawa.
Yes, tashwishwi.
Exactly.
Ndugu yangu si tuliona
Karibuni warembo wangu.
Kuna warembo wanaingia.
Karibuni.
Naomba utulivu kidogo kipindi warembo wanaingia.
Huku wanaisikiliza hiyo scenario inayochambuliwa.
Na exactly. Na tuendelee na scenario yetu.
Warembo tayari. Ushachoka kuona.
Naachaje kuchoka? Nichoke tena.
Okay.
Tumalizie scenario.
Karibuni warembo. Sasa tumeona Diamond ambaye sasa hivi anataka kurudi utotoni.
Naam.
Na mpaka tuna kwa sababu ya mapenzi.
Naam.
Kwanza tu, kabla ya kusema Diamond kwamba anataka kumsaini Marioo.
Naam.
Wewe unahisi ni ukweli?
Oh!
Chitaki.
Chitaki.
Chitaki Kuchema.
Kuchema.
Kwa sababu itakuwa ni mapema chana.
Naam.
Sababu tunajua sasa hivi bwana mkubwa yuko kwenye mahaba mazito, kitu ambacho kimepelekea sasa mahaba yamemteka, anaweza akaongea lolote. So swala la kusainiwa bwana Marioo Totobadi linaleta tashwishi kwa sababu tunashindwa kuamini bwana mkubwa aliongea akiwa wapi.
Naam. Naam.
Kama aliongea akiwa kwenye media akiwa mwenyewe ni la ukweli, ila kama aliongea pembeni yake akiwepo Zuchu, chitaki.
Chitaki kuchema.
Chitaki, exactly.
Naam.
Naam.
Okay, basi asanteni sana wachambuzi wa mchongo. Kama tulivyoona tuna warembo wetu hapa.
Naam.
Tunatoka kupiga nao story. Mimi nawatakia kila laheri kwa ambacho mnakifanya. Nini ambacho mnaweza mkashare na mashabiki zenu na watazama sasa hivi kwenye The Spark?
Shukrani Kwanza tuna ambacho tunaweza tukashare cha kwanza kabla ya vyote, tushare uhai. Yeah. Kwanza nashukuru kwamba tumekuja kujiona hapa wote tuko wazima, ni jambo la kushukuru Mungu Yeah, kwa sababu hata ukiangalia inakuwa ni sahihi zaidi.
Kabisa.
Kwa hiyo niseme tu tunaomba muendelee kutusapoti ya kupitia mitandao ya kijamii, ukiandika headmaster underscore tz au kichwa kikuu, kuna kichwa kinakuja pale ndio kikuu chenyewe. Lakini pia hizi medias kama Clouds walivyotusupport kitu kikubwa sana. Sio, unaelewa?
Nice.
Yeah, lazima tuheshimu. Since day one tulianzisha hii issue, Clouds wamekuwa na sisi.
Nice.
Umeona? Na tuwapigie makofi Clouds. Pia kitu kingine, masuala ya endorsement.
Okay.
Yeah, watu waamini. Kama ambavyo tumeweza kuaminika, tumekutana na viongozi wakubwa. Kwa hiyo tunaamini hata kwenye endorsement zingine ambazo tumeshazifanya na ambazo hatujazifanya, basi wanaweza wakasogeana na sisi tuone mimi mwenyewe sio mwili wangu basi tu.
Okay. Basi sawa, wachambuzi hao watachukua muda wangu. Mimi niwashukuru sana, asanteni sana kwa kuja kwenye The Spark. Muendelee kukeep up kwa ambacho mnakifanya.
shukrani sana. Yeah.
Ngoja mimi nimalizane na warembo wangu, niwaruhusu producer.
Shukrani
Naomba wasindikize.
Yeah.
Okay, ngoja nikae katikati ya warembo. Asanteni sana.
Shukrani sana.
Oh yeah, asante kwa wewe ambao unaendelea kutazama The Spark ya Clouds TV. Of course topic yetu inakuambia kwenye page ya Miss Lolo pamoja na Clouds TV, kazi inayoendesha maisha yako kwa sasa ndio uliosomea.